Huko Ukraine ambako jeshi la Urusi limeshambulia mkoa wa Odesa nchini Ukraine kwa ndege 12 zisizo na rubani na kuharibu sehemu ya miundombinu ya umma. Wakati huo huo, zoezi la ukaguzi wa meli za kusafirisha nafaka za Ukraine chini ya mpango wa Umoja Mataifa kupitia Bahari Nyeusi limeanza tena. Silvia Mwehozi anao mkusanyiko wa yanayoendelea katika vita nchini Ukraine.
Taarifa iliyotolewa na uongozi wa mkoa wa Odesa imesema kuwa ndege hizo ambazo zilikwepa mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine zimeharibu kifaa cha miundombinu ya umma Jumanne jioni katika mji huo ulioko katika Bahari Nyeusi. Jeshi la anga la Ukraine limedai kuangusha ndege 10 kati ya 12. Kwa upande mwingine, Ujerumani imetangaza kwamba imepeleka mifumo ya ulinzi wa anga chapa Patriot nchini Ukraine ili kuisaidia nchi hiyo kujilinda na mizinga ya makombora ya Urusi. Mifumo hiyo iliyoorodheshwa jana katika tovuti ya serikali ya Ujerumani. Hayo yakijiri, zoezi la ukaguzi wa meli limeanza tena chini ya makubaliano ya Umoja wa Mataifa usafirishaji salama wa nafaka za Ukraine kupitia bandari za Bahari Nyeusi. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Oleksandr Kubrakov ameandika kupitia ukurasa wa Facebook kwamba ukaguzi wa meli umeanza tena licha ya jaribio la shirikisho la Urusi kutaka kuingilia makubaliano. Shirika la habari la Urusi RIA limeripoti kuwa ukaguzi huo ulikuwa tayari umeanza baada ya siku mbili za mazungumzo, likinukuu taarifa ya ofisi ya uratibu ya Umoja wa Mataifa. Kubrakov yuko nchini Uturuki kujadili juu ya mpango wa usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi ambao ulikubaliwa na Ukraine na Urusi mwaka uliopita kwa ajili ya kupunguza mgogoro wa chakula duniani. Urusi inadai kwamba ilikubali kurefusha makubaliano hayo hadi Mei 18, huku Ukraine na Umoja wa Mataifa zikisema makubaliano hayo bado yana siku 60 za ziada na zinajaribu kuhakikisha utekelezaji wake unaendelea. Stephane Dujarric ni msemaji wa Umoja wa Mataifa.
There are a lot of people around the world who depend on food and grain they depend on fertilizer.
Kuna watu wengi ulimwenguni wanaotegemea chakula na nafaka zinazosafirishwa, wanaotegemea mbolea, na hata kama hawategemei haswa nafaka hizo na mbolea, bado wanategemea bei ya chakula na mbolea duniani zisipande.
Even if they don't depend on exactly those grains and fertilizer, they depend on the price, the global price of food and fertilizer not to rise.
Na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ametoa wito kwa nchi zinazojitambua kuunganisha nguvu dhidi ya vitisho vya nchi za Magharibi, wakati mwanadiplomasia huyo akiendelea na ziara yake katika kanda ya Amerika ya Kusini. Akizungumzia vita vya Urusi nchini Ukraine na waziri mwenzake Yván Gil mjini Caracas, Lavrov amezitaja nchi washirika za Venezuela, Cuba na Nicaragua kama nchi zilizochagua njia yake zenyewe. Lavrov ametoa matamshi hayo wakati rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva akilaani ukiukaji wa uadilifu wa eneo la Ukraine na Urusi na kutoa wito kwa mara nyingine wa upatanishi katika kumaliza vita, mpango wa amani ambao ulikosolewa na serikali ya Ukraine.